Bana, ni time nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview. I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Na kutanisha na Mama Avintishi. Mada mezani ni kile ambacho kinaendelea kwenye ndoa ya Rich Mitindo pamoja na Wolper. Tunawafahamu of course siku zote hawa ni masuperstar ambao tumekuwa tukiwafuatilia, ni watu ambao tukiwa tunawapenda the way ambavyo wamekuwa wakifanya na wamekuwa wakituinspire sana. So pale zinapotokea habari kwa uhusu wao pia tumekuwa tukitamani kuzizungumzia. So leo nakutanisha Mama Avintishi, tunazungumzia kisa cha Wolper kuachana na Baba P aliyekuwa mume wake saizi tunasema, ambaye ni Rich Mitindo. Of course Rich ameonekana aki hang out, akienjoy huko chini, akifanya biashara zake kwa muda mrefu. Kumbe huku Wolper akiwa nyumbani mitifuano ni mikali sana hadi imepelekea siku ya juzi kuzungumza kwamba hayupo na mzazi mwenzie na kinachoendelea hivi sasa anashughulikia swala la talaka. Mama Avintishi, swali kwako, unafikiri kwa nini mastaa wanaachana? Alianza Shilole kuachana na Uchebe, akaja kuachana na mpiga picha, saizi ni Wolper, na watu wengine wamekuwa wakisema saizi bado Aunty Ezekiel na Kusa. Kwa nini hawa mama wanawatema vijana?
Yaani kwanza uvoongea mpiga picha nimemwonea huruma, sijui ana hali gani huko alipo. Maana yule ndo alikuwa hana moja duniani wala alikuwa hana mbili, maskini ya Mungu. Alishazoea mama kula pale Shishifodi maugali yake, unaambiwa anajishindilia. Kashazoea maisha mteremko. Leo tena ndo hayupo tena kapigwa kibuti. Vijana tufanye kazi. Fanyeni kazi tu, kwa kweli mtazalilika sana. Sijui mmenielewa. Alafu kingine ndio mzee amenichekesha kweli. Wewe inavunjikaje Januari? Januari kabisa watu mnaachana. Mbona mnatupa dhambi wa Mbeya? Maana wazee wa Mbeya tena mnatufanya tujadiliwe, tucheke. Lakini yote kwa yote mimi nirudi tu kwa mwanamke mwenzangu. Sijui umenielewa, nasimama kama mwanamke mwenzie, nasimama kama mama. Yaani wewe dada unakuja unaachana na mumeo. Mwanaume ambaye alokuheshimisha, mwanaume ambaye amekutoa kwenye mambo yako machafu, amekuheshimisha, amekustilisha mpaka mnakuja mnapata na watoto. Ungeangalia mara mbili mbili kabla ya kudai talaka. Sawa, kutokana tukiangalia mahudhurio ya yule dada alikuwa sio mazuri. Baba yake alikuwa hayafanyi vizuri. Kila siku yule dada alikuwa anaacha. Kila siku alikuwa anaachwa. Unakumbuka mara mwisho yule dada akachogwa na mkaka mmoja kamvalisha pete, sijui jina lake nani. Umbea hapo ndo kidogo umeniponyoka kwenye jina. Alivalishwa pete kama leo, kesho penzi limevunjika. Uko na uko maskini kaja kastiliwa na yule kakatu. Kakatu mfupi, kakatu handsome, kakatu anavutia. Unafeli wapi? Lakini yote kwa yote, hawa wote nini? Wana pesa. Hawa wote nini? Mastaa. Kwa hiyo hawa ulimwengu nini? Wakambale. Baba sharubu, mama sharubu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo asilimia kubwa mastaa wanaongoza ndoa zao kwa kuvunjika kutokana cha kwanza nini? Wanajiamini. Tukija kwa Shilole. Shilole asilimia kubwa yeye ndo anaoa vijana. Sio kusema kwamba kijana yeye ndo amuoe, yani yeye ndo anawachukua anawaweka anawalisha. Tukija kwa Ezekiel ni hivyo hivyo. Sijui umenielewa? Yaani sisi tuje tuongelee hapa ndoa ya kanisani. Tuiongelee hapa ambayo inavunjika. Sijui umenielewa, tuongelee na Nandy. Sijui umenielewa, hiyo hata Mungu anajua. Lakini hawa wengine hawa wanawalea tu watoto watu wanawabemenda. Sijui umenifahamu. Huyo Aunty Ezekiel anaishi tu na yule Kusa maskini ya Mungu, cha maana hakuna. Kamfanya wike wike kimziki nini kutokana na nini? Kwa ajili mama tena star katembelea nyota mwanamke. Sijui umenifahamu. Kwa mimi hao wengine wakija kuachana mimi hata inisumbui, maana mimi najua mwisho wake ni mbaya. Yaani hao wote sijui Shilole huyo Shilole kila siku atabadilisha, mara Uchebe, mara mpiga picha, mara huyu hapa sasa hivi alomvalisha pete siku ya happy birthday. Lakini najua lile penzi kwa Shilole, kila mgombea akifika ana play party kwenye jimbo lake, muda ukifika anaondoka anakuja mgombea mwingine. Kwa hiyo mimi Shilole hasumbui. Najua kabisa matokeo vijana watachezewa tu kwa yule mama mpaka wachoke wenyewe.
Na vijana wenyewe wanachezewa?
Wanachezewa. Anachezewa. Sasa ukija kwa yule fundi gereji kachezewa we. Haya akaja tena nani? Licha yani mimi naona mbaje ikuwaga kibenteni sijui ni Mzwanda. Lakini hawa watatu wote maskini ya Mungu mpaka huyo watatu wote wanachezea watoto watu. Ni nini uvivu wa kulima?
Sijui umenielewa wewe kijana. Taifa la leo umepewa viungo safi, viungo vyote vimetimia, kwa nini usifanye kazi? Uendeshwe na mapenzi? Yaani kila siku mwanamke atakwambia njoo, haya baadaye mkigombana kidogo sikutaki. Mtu unatimuliwa, si aibu? Lakini tunakuja kwa huyu ndugu yangu anadai talaka, mimi nimeona kakosea sana. Kakosea sana kutokana ujue mtu unapokuwa na mume wako kuna stara fulani bwana unaipata. Sawa eh? Kutokana udada toka ingie kwenye ndoa na yule Rich Mitindo hana skendo za ajabu. Sio kama kipindi kile mama mara kapita Meja Kunta, mara kapita Harmonize, mara kapita nani. Ina maana nini? Alikuwa anajulikana. Alafu sasa alikuwa na bahati mbaya nyota hana. Penzi lake lilikuwa lidumu hata miezi miwili. Mpaka kipindi hicho maskini wakawa wanamfananisha na Marehemu Dida. Mapenzi yao nini yalikuwa hayadumugi. Lakini leo maskini ya Mungu umepata mtu amekustiri, ameficha yale maibu yako yote. Kwa nini usitulie? Lakini nilichogundua nini? Hawa wote ulimwengu wa kambale, kwamba unanifanya nini? Angalia maisha yako. Na mimi unanifanya nini? Angalia maisha yako. Ina maana pale hamna upendo wa kueleweka. Lakini kwa sisi huku Uswahilini, baba ana miamala kidogo, mama hana, unanyenyekea ndoa. Ndoa ni uvumilivu, haijalishi unapitia misukosuko kiasi gani, unahimili ile ndoa. Sijui umenielewa? Ndio maana huku jua linavyowaka, jua kali, mama mtu ugali wako unaulinda usimwagike. Ugali wako mama unaulinda, manyakunyaku amejaa kibao. Wanavizia utoke kidogo mtu aingie apate kula huo ugali na dagaa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo yani mimi hawa wasanii wanaharibu, yani wanajiharibia. Sijui umenielewa? Kama nyinyi vioo vya jamii kuelimisha watu wengine, nyinyi mnafanya uchafu, nyinyi mnanielimisha nini? Ndio maana mimi movie sijui hizo movie zao siangalii hata kwa fimbo.
Sawa. Wambea wanakuambia kwamba Rich Mitindo atakuwa hana akili, anakimbieje ndoa, anamwacheje mwanamke wakiwa wamejenga gorofa? Bonge la mjengo.
Wao wanaongea hivyo comment ndo akili hawana. Yule baba ameamua kuondoka kwa maana lile gorofa watoto si wapo. Wao wanategemea nini gorofa libebe kichwani au? Au wanategemea kama wanaume wengine wanaenda mama huko wanapokonya magari, wanapokonya majumba. Kama wenzetu kwa walikuwa wanapelekana mahakamani wanadai nyumba, nyumba umemnunulia mwanamke, mmeachana mnadai nyumba. Yule ana akili. Ndio maana nimeambiaje watu wafupi fulani wana busara fulani hivi. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo anajua hii kitu gani, vitu vya kupita, gorofa nini? Na watoto wawili pale gorofa kitu gani? Si wana watoto wawili wamezaa au mmoja? Sasa si yule sio mtoto wake. Kuna shida hapo? Jamani mnateseka mkiwa wapi? Amezaa naye, wameachana, yule mtoto yule pale ni bado mvulana, atapata huko ile mali ya watoto.
Juma Lokole anakuambia kwamba pale Rich Mitindo kuna ile gorofa lile hajachangia hata 100. Kwa hiyo ni haki yake naye kudai wagawane mali 50 kwa 50 eh?
Hajachangia nani yani?
Rich Mitindo hajachangia hata 100 kuna ile gorofa, Juma Lokole anasema hivyo.
Hiyo ni sala Juma Lokole Mbeya kama nilivyo mimi tu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hiyo watajua wao wenyewe familia. Sisi haituhusu sana kwenye mambo ya mali. Kutokana na kipindi wanaishi wote mama mpaka wanajenga wanafanya hivi, sisi hatujui. Kwa hiyo sisi tutabaki kuwa mashabiki mandazi.
Ila kiuhalisia naye Rich Mitindo pale anatakiwa adai mgawanyo wa mali, mali zipigwe pasu kwa pasu.
Apigwe nini amezaa naye bwana, angekuwa jazaa naye ndio hivyo hayo mambo ingeendelea. Sikia nikwambie bro, huo umaskini. Sijui umenifahamu, wewe mtoto wa kiume una degree nyingi, una akili, umezaa watoto wapo. Sijui umenielewa, unadai mali iende wapi? Mali iende wapi? Siku zote mimi na mume wangu tukiachana, mwanaume ndo inabidi akaanze maisha huko, aanze moja. Mimi aniache na watoto nipambane nao. Unadai mali ya nini? Hivi wewe baba, siku machana na mke wako unadai mali?
Yes, saizi mnasema asilimia 50 kwa 50.
Sio kweli. Kama umemwacha mwanamke hana mimba wala hana mtoto sawa.
Ila nyinyi ni sahihi kudai mali mnapoachana.
Sisi sasa hii mtoto atakuja kuishi vipi? Sasa mimi na wewe tumeachana, unabeba godoro na kitanda. Watoto wanaenda kulala.
Mtoto, kwani mtoto wa baba wa mama?
Watoto wa kwetu wote.
Saizi mnasema wa kwenu wote saizi.
Watu wote mtoto na
Kuna vipengele vyenu mnasema wa kwetu wote.
mtoto wa kwetu wote inajulikana hiyo. Kwani
Ila baba akiwa na mali mnang'ania mgawane mali. Wewe ukiwa na mali baba aache mali.
wewe hujajua. Yaani hata mahakamani sawa, tunapofika pale mtoto anabaki nani, unaangalia wale watoto umri wao, anabaki na mama Vintishi. Bwana malezi mali zote mama ndo atasimamia. Bwana muda utambulia kidunchu sana.
Kwa hiyo Rich Mitindo asidai kugawana mali 50 kwa 50.
Yaani bwana si mfanya biashara, pambane na maisha yake mengine, gorofa linakutoa roho babu. Linakutoa roho gorofa. Ya pambane tu na maisha mengine, maisha yapo atapata, utajenga hata vyumba visita vitatu sawa. Achana na gorofa, watoto wa baadaye wa enjoy.
Kwa hiyo kuachana kwa Rich Mitindo pamoja na Wolper ni kwamba wote wanaishi maisha ya kambale, baba star, mama star.
Ehe, pale ndo tatizo ilipo. Yaani pale ndo maana unaomba kwenye maisha, ukiona penzi mwanamke star mwanaume star linadumu, ujue kuna heshima fulani. Sijui umeelewa, na upendo ndani yake. Lakini haya mapenzi haya kila siku mtandaoni, mimi naonekana wewe unaonekana. Haya kitu gani usituchoshe.
Baba anachetua huku, mama anachetua huku.
Pambe tu yani, oya kangedele na sokwe.
Okay.
Mia mia.
Sema Wolper itakiwa king'ang'anizi kama Zuchu, awe king'ang'a naye kama Zuchu.
Zuchu anajua nini bwana, anajua maisha yule na yeye. Mtoto mdogo tu yake pampasi anajua nini yule? Anajua hata maisha kwamba mbeleni kunatokea nini. Yeye anang'ang'ania tu kaganda pale pale malazi apumzike zake. Anajua maisha. Usio ukiona mtu anang'ang'ania sehemu ujue huko anafanya maisha yake ya kueleweka yaonekane kwenye jamii. Yeye anang'ang'ania nini sasa? Wa maisha haya kuna maisha ya kung'ang'aniana. Unipendi, unitaki, kila mtu ashike chaneli yake, maisha mengine yaendelee. Tunang'ang'aniana nini sasa? Kama sio shamba.
Sawa. Hebu mama Vintishi kuwa mbea wa kitaa ambaye amegeuka kuwa mtabiri. Penzi gani la mastaa linaelekea pia ukingoni, lililobaki ambayo linaelekea ukingoni kingoni?
Penzi ambalo karibuni linadondoka muda wote la mastaa, ambalo hilo muda wote linadondokea kifo cha mende. Yaani antiazie kieli. Nina wasiwasi naye muda wote pale kushinai babuji. Tukija kwa Nandy, kwa Nandy sidhani. Kutokana yule Nandy anampenda sana mwanaume kuliko
Wema na Whozu.
sasa kwa ujue, sikia nikwambie. Yaani kuna ndoa afu kuna hawa wadangaji. Wema na Whozu wadangaji hao, kutokana hamna hata mmoja anajulikana kwa wazazi. Hawa watu wanafurahishana, yani viungo vao tu inakuwa burudani kwa watu, wanafurahishana basi. Kwa mimi siongelei hao ambao wafuska muda wote wanaenda kuchomwa motoni huko mbinguni. Mimi naongelea watu na ndoa zao bro. Sijui umenielewa. Tunaongelea hapa ndoa. Sijui umenifahamu, hata Ezekiel mwenyewe simuingize hapa.
Nandy na Billnass wameipa tiki ndoa yao.
Wale wao hujajua. Mimi wale nimewafuatilia sana.
Wamefuata sheria.
Nandy anampenda mwanaume. Nandy anamfichia madhaifu mume wake. Kwa hiyo hata kama yule mwanamke ana kipato kuliko mwanaume, yuko tayari. Sasa wale wanawake ambao wanaenda kujinunulia kijola, alafu nije niseme Bavintishi kanunulia kijola hichi jamani, ndo mapenzi ya Nandy. Kwa hiyo yule hata kama kitu pengine kafanya mwanamke anampa ujiko nini mwanaume. Kwa hiyo ndo kama ile pale itafika mbali kutokana binti anabeba mzigo. Sijui umeelewa, anabeba mzigo wa mume wake. Kama kipindi fulani sijui alienda sijui wapi huku, sijui kutembea nchi ya nje huko, baba akatupeleka huko, kumbe nasikia yeye ndo kagaramia. Kwa hiyo penzi kama lile litadumu kutokana yule Nandy anampenda sana huyo Nenga.